الحمد لله خصنا بأعظم كتاب أنزل، وشرفنا بأكرم رسول بعث، وفضلنا بخير شريعة شرعت، وجعلنا بمنه وفضله من خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهى عن المنكر وتؤمن بالله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله غيره ولا رب سواه، له الجلال والجمال والإكرام، وهو رب الطول والإنعام. وأزكى صلوات الله وتسليماته الزاكيات المباركات على معلم الناس الخير وهادي البشرية إلى الرشد وداعي الخلق إلى الحق ومخرج الناس من الظلمات إلى النور إلى صراط ربهم صراط العزيز الحميد. اللهم صل وسلم وبارك عليه كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، وصل عليه في الأولين والآخرين أفضل وأكثر وأزكى ما صليت على أحد من خلقك. وأحينا اللهم على سنته وأمتنا على ملته، واحشرنا في زمرته مع الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين، وحسن أولئك رفيقا. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أما بعد، Ndugu Islam, na kuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msingi wa uwepo wetu juu ya mgongo wa ardhi ni takwa. Wepesi wa mambo yetu ni ucha Mungu. Utatuzi wa migogoro, matatizo na huzuni za ulimwengu ni ucha Mungu. Yote ndani ya yote, mafanikio ya mja duniani na maisha ya akhera, basi itamlazimu awe mcha Mungu. Kinyume na hivyo, amekula hasara mja huyo. Ndugu Islam, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa maisha ya kidunia isipokuwa ni starehe yenye kudanganya. Tunaishi ndani ya dunia, hatukupeleka ombi lolote kwa yule mfalme ambaye kwa rehma na mapenzi yake ametuleta, akatuamulia kuwa sisi tuwe watawala wa vyote alivyoviumba na kutuwekea ulimwenguni. Washaraa sharai'ahu wa qada ahkamahu wa aw'ada liman tabi'a awamirahu jannatal khuld wa man khalafahu adhab alim. Akasimamisha Mwenyezi Mungu sheria zake, akahukumu hukumu zake, kisha akatupa sisi ahadi kwa yule mwenye kufuata maamrisho yake atampa pepo ya milele. Si hayo tu, na kwa yule mwenye kwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwadhibu adhabu yenye kuumiza siku ya siku. Sisi katika ulimwengu huu tunatakiwa kwanza tuitambue nafasi tuliyonayo. Sisi ni kama vile mwajiriwa kwa tajiri wake, anatumika kwa ajili ya kupata maslahi ili anufaike. Tofauti ya tajiri wa kilimwengu anapomwajiri mtu na tofauti yake Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba Mwenyezi Mungu hahitaji chochote kwetu, wala yeye Mwenyezi Mungu hatanufaika, hanufaiki na ibada zetu, bali sisi tunafanya ibada tunufaike nazo wenyewe, kama vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema katika Qur'an, man amila salihan falinafsihi, mtu mwenye kutenda mambo mema basi anaitendea nafsi yake. Waman asaa fa alaiha, na yule mwenye kufanya maovu basi pia anaitendea nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, na hakuwa Mola wako, na Mola wako si mwenye kuwadhulumu waja. Innahu la yadhlumu ahadan binaqsi hasanatin au ziyadati sayyi'atin, yeye Mwenyezi Mungu hatamdhulumu yoyote kwa kuyapunguza mema yake wala kwa kumzidishia maovu asiyoyatenda. Ndugu Waislamu, Namna tulivyoikumbatia dunia, utadhani sisi tutakaa milele ndani ya ulimwengu huu. Muislamu si mtu wa kujiachia na kulifanya kila linalomkalia mbele yake kwa ajili tu ya kuifurahisha nafsi yake ama kumfurahisha mtu fulani, pamoja na kuwa hilo analolifanya kumfurahisha mtu au kuifurahisha nafsi yake ni jambo la maasi. Muislamu si mtu wa hivyo. Pia wakati mwingine utamkuta mtu anaalikwa kuhudhuria kwenye jambo au kushiriki katika jambo ambalo udhahiri wake anaasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa maasi ya wazi, lakini akabaki kusema wacha niende tu alau nimfurahishe huyu, kama sitakwenda sitakuwa na uso wa kumtazama mtu fulani, japo kwa maasi. Tukuulize wewe Muislamu, ama tujiulize sisi, je, utakuwa na uso wa kumtazama Allah Subhanahu wa Ta'ala siku hiyo? Ikiwa unaogopa mtu kukulaumu au unamuonelea haya mtu, ala tastahi min Allah? Je, hatuna haya mbele ya Mwenyezi Mungu? Unaalikwa kwenye shughuli ambayo ndani yake kuna ngoma, ndani yake kuna muziki, wanawake wako uchi, hawana vazi ambalo kisheria Mwenyezi Mungu ameliruhusu na kutaka watu wajisitiri namna hiyo. Wanaume wanapita na kamera zao, wengine mafundi mitambo, wengine wahudumu. Halafu mwanamke anasema asipokwenda basi fulani hatafurahi, na anakwenda hali anajua yeye yale yanayotendeka hayamridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanaume ndio wanatoa ruhusa hizo, shingo upande pengine, au pengine anaogopa bibi kukasirika, na pengine anaachiwa watoto wale usiku usiku, huku mwanamke yuko mahala ambako hakuna staha na wanaume wengine wapo, au kama hapana wanaume pia kuna wanawake wanamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Saa 6 za usiku yeye anakusanya dhambi mwanamke yule, halafu anagawana na mume wake, kwa sababu ruhusa lau singetoka kwa mwanamume yule asingeipata. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ta'atu la ta'ata al-makhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe katika kumwasi Azza wa Jalla muumbaji wetu. Anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa, lakini mnayapenda mno nyinyi maisha ya duniani na hali ya kuwa akhira ni maisha bora tena yenye kubakia. Dunia ni kitu ambacho uwepo wake ni si kwa matumizi ya maisha ya milele, lakini akhira ni mahala pa milele. Kila unachokiona mbele ya macho yako kimewekwa ili ukitumie kukupatia akhira iliyo salama. Sio uhuru wa kukiendea kila kitu, hata kama una uwezo wa kufanya hivyo kimali, hata kama afya inakuruhusu kufanya hivyo, sio kufanya unalotaka kwa sababu tu nafsi inatamani. Kipimo chake kina mstari wa mpaka, kipi ufanye na kwa namna gani ukifanye ili ufikie daraja ya ucha Mungu. Msikilize Rabbul Izza, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa amma man tagha wa athara alhayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa, ama yule ambaye ni mwenye kuchupa mipaka katika dhambi na akayapenda mno maisha ya dunia, basi moto ndiyo makazi yake. Wa amma man khafa rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa, ama yule mwenye kumwogopa Mola wake na akaikataza nafsi yake iwe mbali na matamanio yake, basi pepo ndiyo makazi yake. Ndugu Waislamu, aya hizi zinatuonesha kuwa dunia ni sehemu, si sehemu ya kuipenda na kuzifuata anasa zake. Dunia ni pitio letu la kuitengeneza akhira yetu. Itumie nafasi yako ulionayo kuitengeneza akhira yako. Tumia cheo chako kutengeneza akhira yako. Tumia ilmu yako kuitengeneza akhira yako, na baki ya neema za Mwenyezi Mungu alizokuneemesha ili uweke akiba itakayoweza kukufaa pindi tu utakapofunikwa, utakapofumba macho au utakapopelekwa katika nyumba nyingine chini ya ardhi, ukiwa na mavazi mengine yasiyo na pambo lolote, umelala chini na kukiwacha kitanda chako cha thamani, siku ambayo hata jina lako limebadilishwa, unaitwa marehemu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema msemaji katika maneno yaliyojaa hikma, lau kanat dunya tadumu li ahliha Lakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hayyan wa baqiya, lau ingelikuwa dunia ni yenye kuwabakisha watu wake, labda ina watu maalumu wapewe fursa ya kuendelea kubaki, basi angekuwa wa kwanza mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ni mwenye kubakia na kuwa hai. Mmoja kati ya watu wa kuyapanga maneno yenye hikma anasema, inna lillahi ibadan futana, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaja werevu wenye akili. Talaqu dunya wa khafu alfitana, walioiacha dunia na wakachelea kuingia katika fitna na majaribio ya dunia. Nadharu fiha, waliitazama dunia katika jicho la uchaji Mungu, wakaitazama dunia kwa jicho la fikra la ndani, wakaogopea fitna, wakaitazama dunia. Falamma alimu, wakati walipokushajua ya kwamba annaha laysat lihayyi alwatana, wakaitazama dunia walipokushajua kuwa dunia siyo sehemu, siyo nchi ya wenye uhai, si mahala pao. Ja'aluha lujjatan watakhadhu salihal a'mali fiha sufuna, wakaifanya dunia ni kina cha bahari na wakazifanya amali njema kuwa ni jahazi juu yake. Ni juu yetu kuzifuata njia za uchaji Mungu, ni juu yetu kuwafuata wacha Mungu, watu wema na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyotuagiza. Wao waliacha dunia pasi na kuikimbilia, hawakupumbazika nayo, haikuwashughulisha wakasahau lengo lililowaleta, bali walimtangaza Allah subhanahu wa ta'ala, wakaitafakari siku ya kukutana na Mola wao. Ndipo walipoamua dunia liwe shamba kupanda mbegu njema, kupalilia na kutilia maji vipando vyake, ili kesho wakikutana na Allah subhanahu wa ta'ala wavune vilivyo bora zaidi kwa kuingiza katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Mola wetu mtukufu, tupe hamu ya kukuabudu na wepesi wa kuzifanya ibada, tusije tukaiona dunia kuwa ni tamu na kuiacha njia yako ya Rabbal Alamin, tukapata utamu na hasara ya muda mfupi, hasara tukapata utamu muda mfupi na hasara ya milele. Tusije tukaiona dunia kuwa ni sehemu ya kufikia, bali dunia tuione ni sehemu ya kuiweka pembeni na kushika njia yako ya Rabbal Alamin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'ana fastami'u lahu wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Wama alhayatu ad-dunya illa la'ibun wa lahu walad-daru al-akhiratu khayrun lilladhina yattaqun afala ta'qilun. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah ala ihsanihi والشكر له على توفيقه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له تعظيما لشأنه، وأن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وإخوانه. Ndugu Waislamu, nakusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kumcha yeye Mwenyezi Mungu lazima tulenge macho yetu kukutazama kule ambako tutahesabiwa kwa matendo yetu, na pia kuamuliwa wapi mtu ataingia kwenye maisha ya milele. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi katika Sahih al-Bukhari, kun fi dunya ka'annaka gharibun au abiri sabil, kuwa katika dunia kama kwamba umgeni au umpita njia.
Sifa ya mgeni ni kuwa anajua uwepo wake kuwa si wa kudumu, si wa muda mrefu. Anachunga matendo yake vile vile mbele za watu ambao ni wenyeji wake. Mpita njia pia hajiamini na utulivu wa nafsi yake na mambo ya njiani. Hivyo mara nyingi anakuwa na tahadhari. Itazame wewe unavyotembea njiani, ikinyesha mvua una hadhari na mwevuli au kujificha sehemu. Ukiambiwa kuna hatari, kwa kukuta maandiko tu pasi na mtu kukuzuia, unabadilisha njia kwa hadhari ya kuogopa kukufika. Vipi usiwe na hadhari ya kuyakwepa maasi ikiwa watambua kuwa wewe ni mpita njia? Kwa maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukipashika hapo basi bila shaka tutaweza kutengeneza nafsi zilizo salama. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mikononi mwake, ma mithli wa mithli dunya illa karakibin, hau mfano wangu mimi na mfano wa dunia isipokuwa ni kama vile mtu aliye kwenye kipando. Sara fi yaumin saifin, akawa anakwenda siku ambayo ni ya jua kali. Fastadhalla tahta shajarati sa'atin, akajificha na jua lile, ama akatafuta kivuli chini ya mti kwa muda. Thumma raha wa tarakaha, kisha akaondoka na kuuacha mti ule. Ndugu Waislamu, duniani tunapita njia, tusiegemee sana dunia kwa kuzikumbatia starehe zake. Tuishi tutakavyoishi, lakini tujitazame miaka yetu kuwa ni michache. Turudi nyuma kidogo katika miaka yetu, sura yako ilikuwa vipi ya kitoto, ukafikia ubarobaro, na wengine sura zikaanza kukunjana, na wengine wanaelekea huko huko. Hii ndiyo dunia, haimwachi mtu salama. Tukiziangalia mbingu ziko vile vile, tukiangalia ardhi kila siku inakufa na kuhuika, lakini sisi tunakwenda kwenye uzee na kupotea kabisa. Hii ndiyo dunia, watukufu wa Islam. Pia pakupatazama ni pale ambapo sisi tutaondoka. Tutaondoka kwa namna gani? Na maswali hayo yapaswa kila mja kukaa kujitathmini na kujiuliza. Haikuwa dunia isipokuwa mataul ghurur, mahala pastarehe padanganyifu, starehe yenyewe ya kupita muda na baadaye ukaiwacha nawe ukaelekea kwa Mola wako na hisabu yako. Lakini mwanadamu ikiwa atakaa na kujitafakari na kuangalia kipi achunge na kukiwacha na kipi akishike kwa dhati katika matendo yake, basi huo ndio usalama wake. Yeye akakaa na kujitathmini, na hiyo ndiyo sifa ya muumini wa kweli, anayekaa na kujichunguza matendo yake na kuwa na usimamizi wa matendo yake, akaiongoza nafsi yake kipi ifanye na kipi iwache. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akatumia aya katika aya akatumia neno wanaha nafsa anil hawa, kwa maana nafsi ni yenye kukuelekeza katika matamanio, yenye kukuelekeza kubaya, lakini wewe ukasimama kuikataza nafsi yako na kuilea kama vile mtoto mdogo unavyomlea na kumwambia hicho wacha na kile shika. Na nafsi yatakiwa kulelewa mpaka ifike katika wakati ambapo nafsi yako yenyewe itaweza kukuongoza ni katika kubadilika hali zako za kiuchaji Mungu, na nafsi yako ikawa yenyewe inakusogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huo ndio utukufu wa mwanadamu, na huo ndio Uislamu, na huo ndio ucha Mungu. Watukufu wa Islam, tuzishike nyenendo za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndipo penye wokovu wetu. Ewe Mola wetu mtukufu, vilinde vifua vyetu viepukane na mapenzi ya kuipenda dunia. Tuwe na hofu ya adhabu yako, tupe nuru ya ucha Mungu ya Rabb, birahmatika ya arhamar rahimin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad نور القلب وقرة العين وعلى آله وصحبه أجمعين. وارض اللهم من استحق من بعده للخلافة بالتحقيق قاتل الكفرة والرفضة والزناديق، أفضل الصحابة الشيخ الكبار معدن الصدق والوقار، صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم في الغار، سيدنا أبي بكر الصديق. وعن أمير العادل الأواب قاتل المرتاب وزين الأصحاب الناطق بالحق والصدق والصواب سيدنا عمر بن الخطاب. وعن أمير الأمان حجة القراء الزمان جامع القرآن سيدنا عثمان بن عفان. وعن أمير الولي زوج فاطمة الزهراء حامل اللواء المحمدي باب العلوم والحكم والآداب إمام المشارق والمغارب أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. وعن السبطين رسول الله سيدنا الحسن والحسين، وعن أمهما فاطمة وجدتهما خديجة زوج الرسول، وسائر أزواج رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله الكريم وفاذكروا الله العظيم الكريم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصفون. أقيم الصلاة.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
استووا واعتدلوا ويرحمني ويرحمكم الله. استووا. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
Assalamu alaykum wa rahmatullah.